Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
hii ni shukurani kubwa kwa Mungu wa mama mwanzilishi kutuwezesha tena kuiona Jumatano.
it's great gratitude to God of the Founder Mother for enabling us to see this Wednesday.
Mungu ametulinda toka Jumapili
God has secured us from Sunday.
mpaka tuko Jumatano, maana ana kusudi na sisi.
Now it's Wednesday because He has a purpose with us.
Ana neno tayari ameliweka ndani ya mtumishi wake.
He has a word ready that He has put in His servant.
Ndio amegusa roho yako, akagusa roho yangu,
That's why He touched your heart and touched my heart to come and assemble together.
tuje tukusanyike pamoja. Yeye Mungu anapendezwa sana watu wanaokusanyika pamoja.
God is pleased so much when people assemble together.
Anasema hii ni sadaka yenye kumpendeza yeye, kukusanyika pamoja, kukusanyika pamoja, tusikize mamoja.
He says this is an offering that pleases Him. Assembling together. Assembling together. We listen to one of unity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hatuko hapa duniani kudumu.
Because we are not here in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunamngojea Bwana Yesu, ahadi yake.
We are waiting on the Lord, on His promises.
Alisema anaenda atarudi.
He said that he went, but He will come back.
Sasa akija anataka atukute tuko katika neno.
So when He comes, He should find us in our word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumekaa katika neno, tumekaa katika maneno yake yale yale aliyotuachia.
We abide in the word, abiding in His word, the words that He thought for us.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana kile ikifika siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, tunakusanyika pamoja kusikiliza kiongozi wa kanisa, maneno aliyopewa tuyasikilize, tuyathamini.
That's why when a Wednesday comes, and a Thursday, we assemble together to listen. The words given, we listen to them and we value them.
Mungu wetu atatuongoza kwa vile anavyotaka yeye.
Our God will lead us according to what He wants.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatano.
So it's a Wednesday.
Mungu wa mwanzilishi yeye yuko tayari, amepeana neno lake, akaagiza mtumishi wake, enda ukawaambie watu wangu hivi, kawafundishe watu wangu hivi, kawahubiri watu wangu hivi, kawaonye watu wangu hivi.
God of the founder is much ready. He has given His word. He will command His servant that go and tell my people this way. Teach my people this. Preach to my people this. Warn my people in this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa yeye akisimama, ana neno kwa watu wa Mungu, ana neno kwa watu wa Mungu ambao ni sisi.
So when he stands, he has a word for God's people. He has a word for God's people, who are we are the people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuwe tayari ndani ya mioyo yetu, tuwe tayari ndani ya mawazo yetu kumsikiliza mtumishi wa Mungu kwa lile neno alilopewa, maana ni kwa faida yetu sisi.
So let's be ready. In our hearts, let's be ready. In our thinking, to listen to the servant of God in the word he's been given, because it's for our own benefit.
Sasa bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So without wasting his time, I beseech that we bow down our heads so that we give him a chance early, that he may speak to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwazombo Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ibada njema ambayo umetayarisha Bwana ndani ya mtumishi wako Bwana. Asante kwa ule ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka kwa ajili yetu Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
Be calm wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming to you.
Neno linatembelea kila mtu.
The word will visit everyone.
Chukua kilicho chako.
Take what is yours.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kikaweze kukufaa.
That it may benefit you.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi.
Welcome, servant of God. Speak to us.
Huu ni wakati wako.
This is your time.
Sisi tuko tayari.
We are ready. You tell us
Utuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi atakao kujalia nayo jioni ya leo.
all that God of the founder will give you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome so much.
Amen.
Amen.
Karibu sana.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Tunamrejeshea Mungu wetu shukurani
We give gratitude to our God
kwa kutulinda tangu Jumapili
for securing us from Sunday.
mpaka ametupa nafasi tena jioni ya leo
He has given us chance again this evening
ya kukumbushana.
to remind one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Uliye hapa Mungu akubariki.
You who is here, may God bless you.
Uliye nje ubarikiwe,
You who is outside, be blessed,
maana umechagua fungu jema
because you've chosen a good portion
kukaa miguuni kwa Bwana Yesu.
to abide under the feet of Jesus.
Jioni ya baraka,
It's a blessed evening.
ndio biashara zimeamuka huko masokoni,
Businesses are now very high,
lakini mwingine amefunga soko lake, ameona umuhimu wa ibada.
but one has closed his business to come for the service.
Mungu amwanzilishe akubariki sana.
May God of the founder bless you so much.
Hamkuja kusikiliza Rimba,
You did not come to listen to Rimba.
ana lipi la kuokoa yeye?
What do I have to save?
Na ni mwanadamu mdhambi kama kila mmoja,
I'm human, a sinner like any other human being.
ni chombo tu
I'm just a vessel
Mungu apitie humu.
that God may use.
Amen.
Amen.
Tu vyombo kipimwa mizani, kipimwa na mizani ya Mungu, hakuna aliye kamili.
We are vessels. When we are weighed by on God's scale, there is no one who is perfect.
Tuko njiani.
We are on the way.
Ndio dunia hii ili ufikie wokovu.
For you to attain salvation in this world, all the time feel you have not yet attained.
Saa yote jioni hujafika bado. Saa yote jioni hujafika bado.
All the time feel you have not yet attained.
Saa yote jioni hujafika bado.
All the time feel you have not yet attained.
Ndio utajifunza, ndio utaonyeka, ndio utafundishika.
That's when you will learn. That's when you'll be warnable. That's when you'll be teachable.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili ufikie kutakasika saa yote,
For you to attain sanctification,
jioni hujajua kitu.
feel you've not known anything.
Jioni hujajua kitu.
Feel you do not know anything.
Ndio Mungu atafanya kazi na wewe.
That's when God will work with you.
Mmoja akaenda kwa Bwana Yesu,
One went to the Lord Jesus.
anajiona amefika na ana upungufu,
He felt that he had attained and yet had shortages.
lakini pamoja na upungufu wake
But together with his deficiencies, he felt that he had attained.
anajiona amefika. Kamwendea Bwana Yesu,
He went to the Lord.
na hasa Yesu mwenyewe naye hajioni amefika, mradi ana mwili huu wa mwanadamu, hajifananishi na Mungu, ijapo alikuwa Mungu.
And Jesus himself too, he does not feel perfect. Provided he has a human flesh, he does not liken himself to God, though he was God.
Kaenda kwa Bwana Yesu huyu rafiki mmoja huyu,
This friend went to Jesus,
kamwambia, mwalimu mwema wewe.
and he told him that good teacher, he's telling the Lord, a good teacher.
Anamwambia Bwana Yesu, mwalimu mwema. Yesu akashangaa, mwalimu mwema? Mimi mwalimu mwema?
And Jesus was surprised. You are calling me a good teacher?
Mwema, maana mwana wa Mungu.
Yes, you are good.
Hata Yesu akakataa, mimi si mwema, aliye mwema ni mmoja,
And Jesus denied, I'm not good. He who is good is one.
Mungu peke yake.
God only.
Haya, sema ulikuwa wasemaje?
Now say, what were you saying?
Yesu akataa kuitwa mwema, maana yuko hapa duniani
Jesus refused to be called good because he was on earth
na ana mwili wa mwanadamu huu,
and he has a human flesh
uwazao mabaya, uwazao machafu, uwezao kutukana.
that thinks evil and thinks evil, that can insult.
Sasa ikiwa Yesu mwenyewe alikataa kuitwa mwema, wewe ni nani na mimi?
So if Jesus himself refused to be called good, who are you?
Amen.
Amen.
Ikiwa Yesu mwenyewe alikataa kuitwa mwema, wewe ni nani wakasirika?
If Jesus himself refused to be called good, you, who are you that you get annoyed when people speak ill about you?
Maana watu wanakunena mabaya, wakasirika maana hujafikia wema, maana unadharaulika.
You get annoyed because you've not yet attained good things, because you are despised, instead of accepting that you are a sinner.
Badala ya kukubali mimi ni mwenye dhambi, ndio utachelewa kuokoka.
So you'll be late to salvation.
Yesu akakataa.
Jesus refused.
Tusomee Marko
Read for us Mark chapter 10, 17.
10:17. Bwana Yesu alikataa kuitwa mwema.
Jesus refused to be called good.
Unani wewe wasema mwema wewe?
Who are you that calls yourself good?
Hata ukitembea hutaki kukosolewa, hutaki kuonyeka, upokee mafundisho.
When you walk, you don't want to be corrected. You don't want to be warned. You don't receive teachings.
Shida yako washangaa, kwa nini niwe na shida ile?
You don't want to have the problem have.
Kwa nini niwe na upungufu ule?
Why should I have these deficiencies?
Mtu kama mimi, na una mwili huu wa mwanadamu, lakini ukionywa wakasirika, ukifundishwa ufundishiki, una shida unasema kwa nini hii nipate?
A person like me, and you have a human flesh. But when you are warned, you get angry. When you are taught, you are not teachable. You have a problem, you say, why should this beget me?
Na una mwili ulioumbwa wa shida,
And you have a human flesh full of troubles.
wa kupatwa na shida ni huu mwili huu, na uko hapa duniani,
It's the body that gets afflicted. And you are on earth.
basi utafikia wokovu wa Mungu.
So you'll not attain the salvation of God.
Yesu akakataa kuitwa mwema. Tusomee hapo
Jesus refused to be called good. Read for us
Marko 10:17, naona ni hapo.
Mark 10:17.
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu.
Endelea.
Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Basi.
And when he was gone forth into the way, there came one running and kneeled to him and asked him, Good master, what shall I do that I may inherit eternal life? And Jesus said unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is, God. Thou knowest the commandments: do not commit adultery, do not kill, do not steal, do not bear false witness, defraud not, honor thy father and mother. And he answered and said unto him, Master, all this have I observed from my youth. Then Jesus, beholding him, loved him, and said unto him, One thing thou lackest. Go thy way, sell whatsoever thou hast, and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven. And come, take up the cross and follow me. And he was sad at that saying, and went away grieved, for he had great possessions.
Amen.
Amen.
Kwa nini alienda kwa Bwana Yesu?
Why did he go to the Lord?
Maana alikuwa na upungufu ati.
Because he had deficiencies.
Ana mahali anatafuta kuokoka napo, lakini haoni kuokoka.
There is something he was seeking for salvation, but he was not getting the salvation.
Anaomba jambo aokolewe nalo, lakini haoni wokovu ukija.
He was praying to be saved from something, but he was not receiving the salvation.
Ndio akaenda kwa Bwana Yesu.
That's why he went to Jesus.
Nifanyeje niokolewe na hii?
What should I do to be saved from this?
Nifanyeje nipate kuingia mbinguni?
What should I do to inherit the eternal life?
Kuonyesha alikuwa na upungufu.
To show that he lacked something.
Lakini akakosa kufundishika kwa sababu moyoni haoni sababu ya kuwa na upungufu ule.
But he was not teachable because in his heart, he was not seeing a cause to have the deficiencies.
Haoni sababu ya kuwa na shida ile.
He was not seeing a cause to have the problems.
Haoni sababu kuwa na dhiki ile.
He was not seeing a reason to have the tribulations because he felt he had attained, that he had held all, he had known everything.
Maana anajiona amefika. Ameshika yote. Amefahamu yote. Haleluya.
Hallelujah.
Anajiona amefahamu yote, ameujaribu yote.
He felt that he knew everything.
Sasa anashangaa, mimi niwe na upungufu huu, niwe na shida ile, niwe na matatizo yale.
So he was wondering, to lack this and have this problem?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi akashindwa kuokoka.
Now, he was unable to be saved.
Yesu akamwambia,
Jesus told him,
umepungukiwa na jambo moja, mtu wa dharau, mtu wa uchungu, kakasirika.
you are lacking one thing. You are one of despise. You are one of bitterness. He was sad.
Ndio nimekwambia ili ufikie utakaso kamili,
That's why I've told you, for you to get to sanctification perfectly,
ili ufikie wokovu kamili, kila saa jioni hujajua kitu.
for you to attain perfect salvation, all the time feel that you do not know.
Kila saa jioni hujajua kitu.
All the time feel you do not know anything.
Kila saa jioni hujajua kitu.
All the time feel you do not know anything.
Kila saa jioni hujajua kitu.
All the time feel you do not know.
Hiyo ndio roho ya kuwa mwanafunzi.
That's the spirit of a disciple.
Utaonywa, utaonyeka.
You will be warned and you will receive the warnings.
Utafundishwa, utafundishika.
When you are taught, you will receive the teachings.
Utarudiwa, utakubali kurudiwa.
When you are reproved, you will be reprovable
Maana najione hujafika bado.
because you feel you are not perfect.
Haya, kama umefika basi, au okoka basi.
Now if you have already attained, now get the salvation.
Shinda vile unavyoona unapaswa kushinda, huwezi.
Overcome the way you feel you should overcome.
Na ukitembea waona umefika.
And when you walk, you feel you've attained.
Washangaa kwa nini usifikie mema yale.
You wonder why you should not attain good things.
Waona Mungu ni dhalimu.
You feel God is unjust.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaambiwa yote umeyashika ni sawa, lakini umepungukiwa na neno moja.
He was told that you know all the commandments, but you are lacking one thing.
Kauza ulivyo navyo
Sell whatsoever you have
wape maskini alafu uje.
and give to the poor and come.
Akakasirika.
And he was grieved.
Ameshika amri zote, lakini ni mgumu wa kutolea Mungu.
He knew all the commandments, but it was difficult to give.
Chake ampe mwingine, chake kifae mwingine.
Giving what belongs to him to someone else, benefiting another.
Hapo hapo hajaweza hapa.
That he could not. He was not able to do that.
Haya, kila mmoja akawa mgumu kama mtu huyu kanisani, kila mmoja chake ni chake, makanisa yatajengwaje?
Now, if everyone is mean like this person in church, whatever is yours is yours. How will churches be constructed?
Injili itaendaje?
How will the gospel be taken?
Haleluya!
Hallelujah.
Injili itaendaje na makanisa yatajengwaje?
How will the gospel be taken?
Kila mmoja awe mgumu kama yeye.
And how will churches be built if everyone is mean like this person?
Haya, je, hawezi kujengeka?
They cannot be built.
Lakini ameshika amri zote.
But he knew all the commandments.
Kwa hivyo ukiwa humu wokovuni, ujapokuwa na upungufu wowote ule, ana dhiki na yote ile, ili Mungu akuokoe, Yesu akufikishe wokovu wake,
So being in salvation, though you lack something, you have all tribulations. For God to save you, for Jesus to get you to his salvation,
jione saa yote wewe ni mdhambi, hujafika mbinguni.
feel all the time that you are a sinner.
Haleluya!
Hallelujah.
Usifike mahali ukasema nimeungama yote, nimetubu yote, sijui ni nini.
Don't get to a place and say, I've confessed all, I've repented all, I don't know what it is.
Umepungukiwa na jambo moja.
You are lacking one thing.
Umeungama yote ulionayo umeungama, lakini mtu wa dharau, mtu wa fitina, mtu wa uchungu.
You've confessed all that you feel you've confessed, but you are one of despise. You are one of discord. You are one of bitterness.
Haleluya!
Hallelujah.
Na jirani zako, yaweza kuwa na mumeo au na mkeo au na wazazi wako
To your neighbors, you might be your husband or your wife or your parents
au na mfanyabiashara mwenzako,
or your fellow business person.
huna amani naye.
You do not have peace with them.
Alikukosa tangu mwaka juzi, bado wakumbuka mpaka leo hujasamehe.
He wronged you from last year but one, but you remember that to this year. You've not forgiven.
Ndio maana wewe hujasamehewa.
That's why you are not forgiven too.
Maana chuo kinasema ninyi mkiwasamehe watu makosa yao, ndipo na ninyi mtasamehewa makosa yenu.
Because the Bible says that when you forgive people of their trespasses, that when I will forgive you of your trespasses.
Wewe mradi hujasamehe yule ni jirani yako, ni mfanyabiashara mwenzako,
Now you've not forgiven that person, your neighbor, your fellow business person,
basi nawe utasamehewa, uchungu wako utasamehewa.
you too will not be forgiven. Your bitterness will not be forgiven because it's sin.
Maana ni dhambi hata tutafuta laana kubwa.
You'll seek for great curses.
Hata niwe na shida hii
For me to have this problem,
na niombewe nisiokoke ni nini?
and I'm prayed for and I don't receive salvation.
Maana dhambi yako iko, hujasamehe mwingine.
Because your sin, you've not forgiven another.
Kuna mtu alikukosea, hata leo ukimuona unakumbuka mtu yule, hujasamehe.
There is someone who wronged you. Even today when you see him, you remember that person. You've not forgiven.
Ndio maana wewe hujasamehewa.
That's why you are not forgiven too.
Maana kuponywa ni kusamehewa,
Because being healed means being saved.
kufikishwa kupata haja ya moyo wako ni kusamehewa.
Getting the desires of your heart means being saved.
Na Mungu ndiye aweze kukuokoa kwa hayo.
And it's God who can save you in that.
Kuokolewa ni kusamehewa.
Being saved means being forgiven.
Akashindwa kuokoka huyu rafiki huyu.
He was unable to be saved, this friend.
Ni mwanadamu kama wewe na mimi leo.
He was human like you and I.
Yaliandikwa hapa si bure.
It was written here, not in vain.
Maana ni mshirika kama wewe na mimi nilivyo mshirika.
He was a church member like you and I.
Kwa nini yaliandikwa hapa?
Why was it written?
Tusome tujifunze.
That we read and learn.
Ukitaka kuokolewa usijivike haki.
If you want to be saved, do not justify yourself.
Kuna chochote, shida yote imesimama,
Any problem persistent, accept you are a sinner.
kubali mimi ni mwenye dhambi. Hata hujaona kosa lako ni lipi, upigapo magoti mwambie Mungu nisamehe.
You've not even seen your wrong. When you kneel, ask God to forgive you.
Maana Yesu ulikuja niwe na uzima niwe nao tele.
Because Jesus, you came that I may have life and have it abundantly.
Sijafikia hii tele, mimi ni mwenye dhambi.
I have not attained the abundance because I am a sinner.
Nisamehe, nisamehe kile kimezuia uzima wangu tele.
Forgive me. Forgive me. Whatever is hindering my wholeness.
Hata huoni, Mungu atakupa kuona kesho.
In your heart, if you have not seen it, God will enable you to see.
Anaweza kukuponya maadamu umenyenyekea.
He might heal you, provided you've humbled yourself.
Kesho akwambie tengeneza hii, natengeneza hapa, natengeneza hapa, natengeneza.
Tomorrow he tells you to amend a thing. Amend this, amend that.
Lakini uzima umeupata maana umenyenyekea mbele zake.
But you've attained the wholeness because you've humbled yourself before him.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndio silaha ya wokovu,
That's the weapon of salvation.
kutojiona umefika.
Not justifying yourself.
Lakini kwa nini niwe na shida hii?
But why should I have this problem?
Kwa nini nisiwe na maendeleo haya?
Why shouldn't I have this development?
Na mbona yule awe na maendeleo yale?
Why should that one have that development?
Wajua yeye ametoka wapi?
Do you know where he has come from?
Alivumilia mangapi?
Do you know what has endured?
Alipitia dhiki ngapi?
Do you know which kind of tribulation he went through?
Na katika dhiki hizo hakuwa na manunguniko.
And those tribulations, he was not murmuring.
Aliendelea kutubu, aliendelea kunyenyekea na kuamini Bwana ataniokoa na mashida hizi.
He continued to repent. He continued to humble himself and to believe the Lord will save me from these problems.
Na wewe wakati wa kuamini unanungunika, unalaumu, unachukia, wamtenda Mungu dhambi.
And at time of believing, you are murmuring and you are blaming. You are hating. You've sinned against God.
Utafika kwa mema kama hayo,
You will not attain such goodness because you don't believe.
maana huamini. Haleluya!
Hallelujah.
Basi yaliwekwa humu tujifunze humu.
So, they were written so that we learn.
Yesu akashangaa, nimepata mwanafunzi mzuri
Jesus was afraid. I've got a good disciple
ambaye ameshika yote.
who knows all the commandments.
Basi kuonyesha nikimfundisha lingine atalishika huyo.
Showing that when I teach him, he will uphold.
Lakini roho ya kujihesabia haki.
But the spirit of justifying oneself.
Ndio mtu mmoja alikataa katika Luka
So one person refused in the book of Luke
kuitwa kwamba anastahili.
to be called worthy.
Akida mmoja alikataa kuitwa anastahili.
One centurion refused to be called worthy.
Amejengea watu sinagogi kutoka msingi mpaka juu mpaka kila kitu.
He had built for people synagogues from foundations to the roof,
Watu wote wanasema amestahili huyu kutenda hivi.
and everyone said that he deserves.
Lakini yeye anasema mimi sistahili.
But he said, I'm not worthy.
Sistahili.
I am not worthy.
Ustahili, sistahili.
You are not worthy?
Alikataa huyo kabisa.
He refused.
Mtumwa wake akawa mgonjwa.
His servant was sick.
Akatuma watu, kamuiteni Bwana Yesu.
And he sent people to call Jesus.
Akaambiwa yuko hapo karibu, anataka kuingia kwa boma.
He was told that he's just nigh. Call him.
Yesu aingie kwa nyumba yangu hii.
Jesus to come under my roof.
Mimi mdhambi.
I a sinner.
Na ametenda haki.
And he had done righteousness.
Lakini hajioni amefika.
But he was not feeling to have attained.
Mwambieni hapo alipofika hapo aseme neno tu
Now tell him wherever he is, let him just say a word, and my servant shall be healed.
na mtumwa wangu atapona. Mimi na mamlaka kweli,
I have authority.
na watumwa na watumishi, na uwezo wa kumwambia huyu huenda njoo na huyu.
I have servants. I have power to tell this one, go and come.
Lakini Yesu mwana wa Mungu aingie hapa ndani yangu?
But Jesus, the Son of God, to come under my roof, no, I am not worthy.
Hapana, sistahili.
Okay?
Unastahili? Hapana, sistahili.
You deserve. No, I don't deserve. He refused.
Alikataa na ametenda haki.
And he had done righteousness.
Amejenga sinagogi
He had built a synagogue,
ambalo hata mimi siwezi kulijenga.
which even I cannot.
Sinagogi mpaka liwe live kama safina hii, nitoe wapi?
A synagogue to be like this earth.
Na yeye amefanya kazi kama hii, lakini amekataa kuitwa anastahili.
Where can I get that? And he had done such a work. But he refused to be called worthy.
Yesu akashangaa na imani yake.
Jesus was surprised by that man.
Sijaona imani kama hii katika
I have not seen such faith.
mtumwa wake akapona.
And his servant was healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ili Mungu afanye kazi na wewe popote pale unapotembea.
So for God to work with you wherever it may be,
Jione hujafika bado, hujajua kitu bado, hujafahamu kitu bado.
feel you've not yet attained. You've not known something. You've not understood things.
Unapokuwa mahali kama hapa, bosi ni mmoja, ni Bwana Yesu.
When you are at a place like this, we only have one boss, who is Jesus, God.
Alikataa kuitwa bosi au mwenye haki, lakini yeye ndiye mwenye haki.
He refused to be called a boss and righteous, but he is righteous.
Kwa nini alikataa kuitwa mwenye haki?
Why did he refuse to be called righteous?
Maana alikuwa na mwili huu uwazao maovu, utendao dhambi.
Because he had a human body that thinks evil and commits sin.
Alikataa wakati yuko katika mwili huu.
He refused when he was in the human flesh.
Unani wewe unayejiona umefika?
Who are you who feels to have attained?
Unani wewe mwenye upungufu alafu washangaa, mimi kwa nini niwe na upungufu kama huu?
Who are you who lacks but you wonder, why should I lack this way?
Na uko chini ya jua hapa, mawazo yako, fikira zako, kutenda kwako, ni nyumbani kwako, ni wewe na wanao na wakaza wanao na akina mama vyaa, usafi tu kila kitu.
And you are under the sun. You are thinking, your imaginations, you are doing at your home. It's you to your children, you with your daughters-in-law, and to your mother-in-law. You cleanse everything.
Uongo.
No.
Una mahali wamtenda Mungu dhambi.
There's a place you are committing sin to God.
Lakini ungehesabiwa haki kama ungekuwa unarudi chini.
But should you be justified if you could humble yourself?
Na upungufu huu mimi na kutofaulu huku, mimi Bwana Mungu ni mwenye dhambi, unisamehe, uniokoe.
I have these shortages. I have these failures. But Lord God, forgive me. Forgive me and save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo ukifundishwa, ukihubiriwa, ukionywa, utaonyeka.
That's when you are taught, when you are preached to, when you are warned, you will be warnable.
Mwingine ametoa kitu kwa kanisa,
Maybe one has offered something to the church.
anataka ahesabiwe haki.
He wants to be justified.
Onyo likipita limemgusa, anaona mhubiri, kwa nini aninene mimi?
When a warning touches him, he feels that, why should the preacher speak about me?
Oh, huyo mhubiri akunena wewe.
So the preacher is speaking about you.
Oh.
Okay?
Anafunga kinywa
He shuts up, the preacher not to speak.
mhubiri asinene. Na mhubiri hata hana habari na yeye.
And the preacher is not even aware of that.
Ni Roho anamuongoza kufundisha watu.
It's the Spirit guiding him to teach people.
Badala ya yeye kuja kusema ni hili hapa ni kwangu, mimi ni mpungufu wa hili, anahisi kwa nini niseme hivi?
Instead of coming to say, this one touched me, I lack this. He feels that why should he speak about me?
Oh, sasa watu wasubiri, maana wewe umejenga kanisa.
Okay? So people should not preach because you built a church.
Watu wasionywe kwa sababu wewe umetenda kazi kwa Mungu,
People should not warn because you've done something to God,
wakuangukie magotini.
that they kneel before you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakuite Bwana kubwa.
To call you master.
Bwana kubwa ni Bwana Yesu.
We only have one master, the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo ndiye Bwana kubwa.
He is the master.
Tuko chini yake.
We are under him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yeye ndiye Mwokozi na mfalme wa falme.
And he's the Savior and the King of Kings.
Tena alikataa alipokuwa na mwili huu.
And he refused when he was in the human flesh.
Wewe ni nani una mwili huu wasema unataka uhesabiwe haki?
Who are you who are in the human form and you say you are justified?
How?
How?
Amen.
Amen.
Ndio utakosa kuingia kwa baraka nyingi.
That's why you will not get many blessings.
Ndio mimi nimekuwa na mashaka mengi na mashaka mengi.
I had many tribulations.
Mara nyingine ukumbuka machozi zinatoka.
Sometimes when I remember, I weep.
Lakini kilichoniokoa ni kumwambia Mungu wa mwanzilishi, ni haki yangu niwe na haya.
But what saved me is telling God of the founder, it is my right to be in this.
Mpaka leo bado nikiomba hivyo tu, Mungu nisamehe.
Even today, I continue praying for God to forgive me.
Kutukana nilikotukana baba na mama, na kuchukia nilikochukia wazazi,
The way I abused my father and mother, and the way I hated my parents,
na maovu niliyoyafanya.
and the iniquities I committed.
Mimi ni nani leo niwe hai? Ni rehema zako Bwana.
Who am I to be alive today? It's by your mercies.
Mimi nami ni nani nifikie hiki? Ni rehema zako.
Who am I to attain this? It's by your mercies.
Mimi ni mwenye dhambi machoni.
I am a sinner.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuishi kwangu ni kwa rehema zako.
My living is by your mercies.
Kupumua kwangu ni kwa rehema zako.
My breathing is by your mercies.
Wokovu wangu ni kwa rehema zako.
My salvation is by your mercies.
Bwana utukuzwe wewe na upewe wewe sifa na utukufu.
Lord, be glorified. May you be praised and be glorified.
Pewe wewe sifa na utukufu.
May you be praised and be glorified.
Usifiwe wewe Mungu wa mwanzilishi.
May you be praised, God in heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado mimi natubu nikipiga magoti mpaka kesho.
I continue repenting when I kneel.
Nakumbuka maovu niliyokuwa nayo.
I remember the wickedness I had.
Sisemi yameisha.
I don't say that I've finished.
Yameisha na niko chini ya jua hapa.
How have I finished and I'm under the sun?
Narudi na kurudia, Bwana nisamehe.
I repent and repent that God forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Basi akakosa kuokolewa huyu rafiki huyu.
Now, this friend was not saved.
Ndio tuko chini ya jua.
We are under the sun.
Wana wa Israeli walikuwa wameahidiwa kushinda kila vita wanavyoenda.
The children of Israel had been promised to win every battle they go to.
Lakini kuna siku walisumbuliwa na Washami.
But there is a day they were defeated by the Syrians.
Hata njaa ikaingia Israeli.
Even famine came to Israel in Samaria.
Samaria kukaingia njaa Samaria.
They go to famine.
Kukawa na njaa katika Israeli.
There was famine in Israel.
Watu walioahidiwa kushinda,
People who were promised to win
mpaka njaa ikaja kubwa.
until great famine came.
Mpaka siku moja mama mmoja akamwambia mama mwenzake, tumtokose huyu mwanao tumule,
Until one day, one mother told his fellow woman that let's boil this child and we shall eat.
kesho tutakula huyo wangu.
Tomorrow we will eat my child.
Akasema ni sawa, maana wale nini?
And she said it's okay, because what would they eat?
Na ni Samaria kuliko wana wa Israeli.
It was Samaria, where the children of Israel were.
Tena Elisha ni mtumishi wa Mungu huko, tena njaa ikaingia.
And Elisha was God's servant, and famine got to that area.
Wewe ni nani wasema mimi na shida hizi?
Who are you who says that why should this befall me?
Kwa nini nishikwe na shida hizi?
Why should this befall me?
Na mimi ni mongofu wa miaka enda miaka rudi.
And I'm saved for very many years.
Nchi ya Israeli, kwenye Waisraeli Samaria kuliingia njaa kali,
The land of Israel, Samaria, got to famine, great famine,
mpaka wakaanza kulana huko.
until they began to curse.
Wewe ni nani hutaki shida na unaishi dunia hii ya leo?
Who are you who do not want problems and you are living on this earth?
Wasema mtu kama mimi niliyeungama, uliungama zote zipi?
You say a person like me who confessed all sins. What did you confess?
Ndio wakosa kuokoka,
That's why you can't be saved.
ndio utakosa kupokea la Mungu la kukuokoa, maana unakujihesabia haki.
That's why you will fail to receive that of God which can save you, because you justify yourself.
Israeli tena kuna nabii Elisha mtu wa Mungu, na njaa ikaingia mpaka watu wakaanza kulana.
Israel, and there was the prophet Elisha, and famine got to that land until people began cursing.
Mfalme akawa anatembea siku moja, kaambiwa na mama mmoja, bana mfalme,
The king was walking one day, and he was told by one mother that king,
mama huyu jirani, jana alinidanganya.
this mother neighbor, yesterday she deceived me.
Alikudanganya? Akaniambia tutokose mwanangu tumule,
She said that we boil her child and eat.
na mimi nikakubali, maana njaa iko hata.
And I accepted because there is famine.
Haya, leo tumeamka, bado tumule wake anakataa, anamficha.
Now today we've woken up, we have to eat her child, and she has hid the child.
Sasa tuamulie bwana.
So now decide on this matter.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfalme akashangaa.
And the king was surprised.
Akashangaa, sasa mimi nitakuokoaje?
He was surprised. How can I save you?
Nikusaidieje?
How can I help you?
Akararua mavazi yake.
And he rent his robe.
Maana ni njaa kweli iko.
Because it was real famine.
Ni mfalme wa Israeli aliyeahidiwa kushinda vita, maana Mungu alisema nitakuwa pamoja nanyi kokote mtakakoenda, maana ninyi ni wanangu, nimewatoa Misri na mtashinda kokote mtakakoenda.
It's the king of Israel who was promised to win in the battles. Because God had promised to be together with them wherever they go. Because you are my children. I will take you from Egypt and you will defeat wherever you may go.
Lakini ilifika siku wamehangaishwa na Washami mpaka hawana la kufanya.
But a day came, the Syrians had really battled them.
Lango la Samaria limefungwa, hakuna gari inayoingia wala inayotoka.
The gate to Samaria was locked. There's no chariot coming in or going out.
Chakula alichokuwa nacho wakakila mpaka kikaisha.
They ate the food they had until they finished.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi
Now,
mfalme akashindwa la kufanya.
the king was unable to do anything.
Amen.
Amen.
Njaa hii mpaka watu wanakulana, nitaenda wapi mimi?
Great famine until people are eating each other.
Kararua mavazi yake, na kumbe huko ndani amevaa magunia.
He rent his robe.
Watu wakasema ah.
But inside he had sackcloth.
Haleluya!
Hallelujah.
Akashindwa la kufanya.
He did not know what to do.
Lakini nabii Elisha
But the king Elisha,
akiwa nyumbani kwake huko
being at his home,
akatabiri,
prophesied.
maana kilio kimezidi,
Because the cry was too much.
kilio kimezidi Israeli,
The cry was too much.
hata watu wanakulana.
People are eating each other.
Ndio usifikirie tumeokoka shida hazitakuja.
So don't think that because we are saved, problems will not come.
Usifikirie tumeungama dhambi zetu, maana tulifunzwa kuungama dhambi tutakuwa wazima kila siku.
Don't think because we've confessed, because we were taught to confess, we'll be whole all the time.
Vita vitakuja,
Battles will come.
kuumwa kuko na kufilisika kuko, lakini si kwamba kukija, si kwamba Mungu yuko mbali.
Pain is there. Bankruptcy is there. When it comes, it does not mean that God is far.
Amen.
Amen.
Mjue hilo.
You should know that.
Wasema mbona nishikwe na haya na niliungama laana zote?
You say, why should this befall me and I've confessed all curses?
Aliyekwambia ni nani kwamba ukiungama laana zote shida hazitakuja?
Who told you that when you confess all curses, problems will not befall you?
Maana wewe ni Mkristo wa zamani,
Because you are saved long time ago.
uliungama zote.
You've confessed all curses.
Hawa ni wana wa Israeli kabisa.
These are the children of Israel.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wamefika mahali mpaka wanakulana.
But they got to a place and they were eating one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmoja anakula mwana wa mwenzake.
One eats the fellow's child.
Wewe uone hiyo njaa ilikuwa aina gani,
Do you see that kind of famine?
mpaka mtu adanganye mwenzake wakule wake,
Until one deceives her fellow
kesho ni yeye atoe wake,
that tomorrow I will offer my child.
anamficha.
And she hides the child.
Ni njaa kubwa hii.
It was great famine.
Ndio mkaona jua la waka na jua la waka.
So when you see the sun burning, we have to pray unto God.
Nitumuombeni Mungu. Watu walikosa mazao, wakakosa vuli, wakakosa mwakani.
People did not harvest, rains did not come.
Rehema za Mungu zishuke mwaka huu, angaa kunyeshe mvua ya chakula.
That God may have mercy on us, at least it rains this year.
Maana Mungu huzuia kwa sababu ya dhambi.
Because God stops the rains because of sin.
Na anasema hivyo katika Wafalme wa Kwanza.
And he says that in 1 Kings, that the rains will be stopped
Mvua itazuiliwa iwe ya mavumi kwa sababu watu wametenda dhambi.
because people have committed sin.
Ndio nikawaambia mwaka huu uwe mwaka wa kupendana
That's why I told you that this should be a year of loving one another and sanctifying ourselves from sin.
na kujitakasa na dhambi. Angalau Mungu aseme ni kweli ningekausha nchi hii,
At least God to say, I have dried this land,
lakini kwa sababu ya wachache wale wanaomcha Mungu,
but because of those few who fear God,
wacha ninyeshe mvua kila mahali.
let there be rain.
Ikiwa sisi tunaotarajiwa angaa tuwe wachache wa kuokoa nchi,
Now, if we who are expected at least to be the few who save the land,
nasi tutarudi kwa dhambi, chuki, mpango ya kando.
now we'll go back to sin, hatred, side lovers,
Atakayeomba nchi iokolewe ni nani?
who will pray for the land to be saved.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tuwe wachache katika nchi yetu, angalau kwa ajili ya wachache wale
Let's be the few in our land that at least because of these few,
taifa liokolewe.
the nation will be saved.
Mvua zinyeshe kila mahali.
That the rain may rain everywhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mahali ambayo zinyeshe,
Everywhere where it does not rain.
kwa wachache wanaomcha Mungu.
Because of the few who fear God.
Mungu anatafuta mmoja tu pale.
God is seeking only one.
Ikiwa Mungu anatafuta mmoja, basi sisi ni wengi.
If God was only seeking for one, and we are many,
Utaona mvua zinanyesha huko, kule hazikunyesha mwakani, na vuli zitanyesha.
we find that it rains where it did not rain last year. During the short rains, it will rain.
Ndio Elisha mtu wa Mungu alipoona vimezidi,
So when Elisha, the prophet, saw that it was too much,
Mungu akamwambia,
God told him,
Mimi nitaiondoa njaa katika nchi hii.
I will take away the famine from this land.
Watabirie watu.
Prophesy unto the people.
Nina neno kuamini maneno ya unabii.
I have this word, believing the words of prophecy.
Uko humu kanisani, hata kama una tabu gani, hata kama una fedheha gani, hata kama una kutofaulu gani, lakini unajaliwa kuamini neno la Mungu, kuamini maneno ya nabii ya Mungu atakuokoa kesho.
You are here in church. Even if you have which kind of problem, whatever kind of dismay you have, whatever kind of failures you have, but you are unable to believe the word of God, to believe the words of the prophecy, God will save you tomorrow.
Mungu atakuokoa kesho.
God will save you tomorrow.
Hizi shida zitakujaondoka kesho hizi.
This problem will go away tomorrow.
Hata kama una tabu ngapi na kutofaulu gani
Whatever kind of problems you have, whatever kind of failures you have, whatever kind of weaknesses you have,
na manyonge gani, lakini unafundishika ukifundishwa,
but when you are taught, you receive the teachings.
ukionywa unaonyeka.
When you are warned, you receive the warnings.
Maana kuonyana ni maneno ya unabii,
Because warning one another is the words of prophecy.
kufundishana ni maneno ya unabii, kurudiana ni maneno ya unabii.
Teaching one another is words of prophecy. Reproving one another are words of prophecy.
Unajaliwa kuamini hayo, kusema ndio ni maonyo, wasema ndio ni kukemea, wasema ndio ni kufundisha, wasema ndio.
You are unable to believe that. Saying yes. There are warnings and you say yes. When you are warned, you say yes. When you are taught, you say yes.
Kesho utaona Mungu amefanya kazi na
Tomorrow you'll find that God has worked with you.
haya manyonge hayatakuwa ndani yako.
These weaknesses will not be there.
Haleluya!
Hallelujah.
Uwezo utakuja wa kuokolewa ndani yako.
The power will come to be saved.
Ndio huyu rafiki akakosa kuokoka huyu.
So this friend was not saved. What should I do for I to get into the kingdom?
Nifanyeje niingie katika ufalme? Umepungukiwa na neno moja, akakosa kuamini, akaondoka na hasira,
You are lacking one thing. And he did not believe. He left in wrath,
na alikuwa neno la kumwokoa.
and it was something to save him.
Kinasema sure alikuwa na mali nyingi,
The Bible says that he had great possessions,
lakini mali hizo hazikumfaa. Basi
but the wealth did not benefit him.
angaa angewaza ni kweli mimi, watu wote wangekuwa wagumu kama mimi, hata ile kanisa nimekuja tafuta Yesu aniombea niokoke, lingejengwa na nani?
At least we could have thought that if all people were mean like me, even this church that I have come to seek Jesus to save me, who built it?
Hata huyu Yesu leo amekuja kwetu mpaka nimemwona ndio huyu.
When Jesus has come to our place, I've seen him.
Hiyo tikiti kama angekuwa watu wote ni wagumu kama mimi, angefikaje kwetu hata kunihubiria?
If all people are mean like me, how could he get to our place?
Hakupata ufahamu,
He did not get that understanding
maana alikuwa anajiona amestahili.
because he felt that he was worthy.
Hapokei maneno ya unabii, maana anajiona amefika.
He does not receive words of prophecy because he felt to have attained.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utakuta tunashinda na watu makashaurini, lakini haoni sababu ya kusumbuka.
That's why you'll find that we spend it with people for counseling, but he does not see why he's suffering.
Ananena kweli haya maneno anenayo, lakini haoni sababu ya kusumbuka.
He speaks whatever he speaks,
Kwa nini?
but he does not see the cause why he should suffer.
Maana wahubiri nimewaona wengi tangu kuokoka.
Because he has met so many preachers from the time he was saved.
Utamwambia mengi kabisa ya kumuokoa, lakini haoni sababu ya hayo mengi.
You will tell him so many words to save him, but he does not see a cause for him to suffer.
Anaona nimenena ya kutosha, nimeungama ya kutosha,
He feels he has shared enough, I've confessed enough.
kwa nini nisifike wokovu huu?
Why shouldn't I attain this salvation?
Na kumbe la kumuokoa neno naliona ndogo sana kwa.
Yet there is something saving, and he feels it's something so small.
Ndio nikakushuhudia wiki jana,
That's why I testified to you last week
wiki juzi, baba mmoja akapiga simu,
that there's one father who called.
mama wa kwake analia, yeah, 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 yeah.
The wife was screaming. Okay.
Sema baba, tuko hapa sisi, tangu nije nyumbani hakuna amani.
He said that, Father, we are here. From the time I came home, there is no peace.
Kwa nini?
Why?
Na mtu analia kama mtoto mdogo, yeah, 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 napiga nduru kama
And there's someone screaming like a small child. She was really yelling.
anasema, unasikia hiyo nduru? Ni mama wa kwangu watoto,
He says, do you hear the screams? It is my wife.
hana amani tangu juzi,
She does not have peace from the other day.
ana mahali pamefura tu kama kajipu, basi uchungu mkali, hakuna kulala, hakuna nini, ni usiku ni mchana.
There's something swollen like a boil, and it's so much painful, you cannot sleep, be it day or night.
Yeah.
Okay? What?
Kikumbuka baba huyo ni mtu wa shughuli nyingi huko huko nje nje, amekuja nyumbani sikukuu, mwaka mpya,
When I remember that father, it is someone with so many cares outside. He has come home for the festive season, for the new year.
ni raha hiyo?
It is joy.
Hakuna raha hiyo.
There is no joy.
Saa 2 za usiku anapiga simu, nikamwambia mzee,
At 8 in the evening, he called. I told him, old man,
oh, simu ndio hii, uongee naye. Nikamwambia hata achana na hiyo simu, achana na hiyo simu,
here is the phone, please talk to her. I told him that leave the phone,
keti na huyo mama huyo,
sit with your wife.
kuna maneno hapo moyoni mwake
There are issues in her heart
ambayo yamezaa uchungu huo.
that have brought this bitterness.
Haya, wewe wakaa nje nje miaka yote, mwaka wote, leo umepata hofu ya kuja nyumbani,
Now you've been outside all the time, the whole year. You've gotten a break off to come home.
ndio mama anakuwa mgonjwa.
That's when now your wife is sick.
Tengezeni ya rohoni hapo.
Amend whatever is in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema nimeita wahubiri wamemwombea, nimeita wahubiri wamemwombea.
He says, I've called preachers to pray for her.
Tangu juzi ndio vinazidi.
Preachers have prayed for her from the other day. That's when it gets worse.
Ambia vinazidi kwa sababu ni Mungu anataka aokoe.
I told him, it's getting worse because God wants to save you.
Sasa kaeni chini mtengeze ya rohoni.
So sit down and amend what is in your heart.
Hapo rohoni kuna maneno hapo.
In your hearts there are issues.
Rohoni kuna maneno hapo.
In your hearts there are issues.
Kuna uchungu hapo.
There's bitterness.
Kuna uchungu hapo rohoni hapo.
There's bitterness in your heart.
Na chuo kinasema wengine hufa kwa uchungu wa rohoni wasione mema.
And the Bible says that some die because of bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mengine pepo zingine hazitolewi kanisani.
And some demons are not cast out in church.
Nikamwambia si wanisikia mimi nashuhudia kila siku, eh?
I told him, don't you hear me testifying every day? Yes.
Unabii ulitoka kwa mtumishi wa Mungu mchungaji Musa Idi huko Kitale.
The prophecy came from the man of God, the shepherd, in Kitale.
Akasema pepo zingine hazitolewi ndani ya kanisa.
He said some demons are not cast out in church.
Oh, mume wangu ananitesa hivi.
Oh, my husband is persecuting me this way.
Oh, mke wangu anisikii hivi.
My wife does not hear me.
Pale hakusikii, ulimwambia mimi ninapozungumza hivi na unisikii, sipendi.
Where she does not hear you, did you ever sit her down and tell her that this does not edify me when you respond to me this way?
Havinijengi unaponijibu hivi, unaponijibu. Havinijengi unapokuja nyumbani kila siku ni saa 1 za usiku.
It does not edify me when you come back home at 7.
Ndio waniona mimi sina raha.
That's why you find that I am not happy.
Washangaa huwa nimeshinda wapi?
You are, I'm surprised.
Ni kule kuja kwako saa moja moja kila siku, na unasema huwa mafunga kazi saa 10:30 na ni hapa Mombasa.
It's because of your coming at 7. And you say that you leave your work at 4:30 and it's just in Mombasa.
Sasa hii saa 1:30 kila siku huwa unachelewa wapi?
Now it's coming home at 7:30. Where are you late?
Ndio waona mimi huwa napika sima na kuwekea nashindwa kula na wewe.
That's why you find that I prepare maize meal and keep it for you. I'm not able to eat with you.
Oh.
Okay?
Pengine yeye haoni jambo la kwamba linakuudhi.
Maybe he does not know that he angers you.
Anachelewa hapa Mariakani
Maybe he just gets late in Mariakani,
kwa vigogo hivi vya kucheza gede gede.
playing the cards.
Ala, nimefika tayari nyumbani Mariakani, kuna shida gani?
I'm about home. I'm in Mariakani. What's the problem?
Na wewe hujamwambia unanikwaza.
And you've not told him that he offends you.
Ataacha hii michezo hii uone nakuja.
He will stop these games
Kama ni mtu mwenye hofu ya Mungu.
if he's someone who has the fear of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waweza kuona maneno mengine watafuta laana kubwa.
That's why you may fight something. You are seeking for the great curses.
Uchungu huu.
It's this bitterness.
Mbona hii?
Why this?
Na hujamwambia mimi unanipa.
And you've not told your spouse.
Basi Mungu hawezi fanya kazi.
God cannot work.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule baba akajaliwa kupokea.
That father was unable to receive.
Akanambia saa hii tunakaa saa hii.
He told me that we are sitting immediately.
Vile umesema mtumishi, saa hii tunakaa.
As you've said, servant, we are sitting right now.
Asante kwa kuniambia hivi.
Thank you for telling me that.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wakakaa kweli na mama.
And he sat with his wife.
Ajabu hata vile naendelea kuongea, ketini mtengeneze ya rohoni.
Wonderfully, when I was still speaking that sit down and amend whatever is in your heart,
Kasikia huyo mama amenyamaza.
the wife went silent.
Maana alikuwa anangoja apewe simu basi akungute sasa.
Because she was waiting to be given the phone so that she can pour out herself.
Naomba uniombee. Mara nyingine mimi nakataa maombi mengine.
Sometimes I refuse.
Ndio juzi nikawaambia hapa Jumapili hapa.
So on Sunday I told you,
Mmekuwa wavivu.
you have become lazy.
Napokea simu nyingi siku hizi.
I received so many phone calls.
Wewe ni nani? Ah, mimi napiga sijui huko Zikunze.
Who are you?
Ehe.
I'm calling from Zikunze.
Nimepewa namba yako na mshirika wako. Ehe.
I have been given your number by your member.
Ameniambia nikupigie na shida nyingi.
He has told me that I call you because I have many problems.
Mshirika wangu anaitwa nani?
Who is that member?
Ah, ni jirani yangu.
My neighbor.
We jirani, badala ya kumwambia kushuhudia huyu mtu twende kanisani kwa mhubiri, unamwambia pigia.
You neighbor, instead of testifying to this person that let's go to church, you meet a preacher.
Wewe uliambiwa piga kwa missionary.
You are telling him that call the servant.
Amen.
Amen.
Mmekuwa wavivu kushuhudia watu.
You have become lazy to testify to people.
Kivipi?
How?
Sasa akipiga simu alafu tuombe, ndio atakuwa ameokoka nini?
Now when she calls, then we pray. What will she be saved from?
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu asipopata,
If she does not receive,
nilipiga simu huko kukubwa na sikupata, ni waongo.
I called at the headquarters and I did not receive. They are liars.
Hao wahubiri wanafanya kazi gani huko tunawatuma?
Which kind of work are those preachers doing?
Mpaka mnawaelekeza huko. Ni sawa.
That you are directing people to me.
Mtu aaminie, ameomba hajapata, ameomba dua hajapata, aite wazee.
One who believes and he has prayed and has not received. He has made a prayer and has not received. Let him call elders.
Huyu wampeleka kwa wazee ni mtu aaminie huyu.
This one you are taking to elders. Is he a believer?
Wazee niambieni.
Elders tell me.
Chuo kinasema mtu wa kwenu amekuwa wa kwetu ambaye anaamini kwamba Yesu ni Bwana na anaamini kutubu dhambi na amefanya yote na hajaokoka, ndio aite wazee sasa.
The Bible says that if one who is a believer, that Jesus is Lord and he believes in repenting sins and he has done everything and he has not seen salvation, now call the elders.
Wamuelekeza kwa wazee, huyu ni mtu aamini.
You are directing to the elders. Does he believe?
Sumshuhudie.
Testify to him.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe ulishuhudiwaje mpaka ukaokoka?
How were you testified to until you received salvation?
Mshuhudie.
Testify to him that when you believe in the Lord, you will be saved.
Ukimwamini Bwana Yesu utaokolewa. Maana dhambi ndio kizuizi cha mema ya mtu.
Because sin is the hindrance to one's good.
Mpaka ajue kweli ni dhambi zangu ndio zinanitesa.
Until he knows that I'm suffering because of my sins.
Sasa nifanyeje?
So what should I do?
Pastor yuko hapa.
Pastor is there.
Na twende pale kanisani.
Now let's go to church.
Mmekuwa wavivu.
You become lazy.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Si kwamba siombei watu.
It's not that I don't pray for people.
Ukiangalia mtu asema hata ni mtaifa mwenyewe.
A real Gentile.
Hapana, msifanye hivyo.
Don't do that.
Mtapoteza roho nyingi sana.
You lose many souls.
Mtu anaamini amerogwa.
Someone believes he's bewitched.
Tutaomba hata pata kitu.
He will pray, he will not receive.
Mimi mara nyingine sisikii kuomba.
Sometimes I don't feel like praying.
Mtu aaminie ameomba dua hajapata.
One who believes has made a prayer and has not received.
Na moyo wa kuchangamka aimbe zaburi.
He has a cheerful heart. Let him call elders.
Lakini bado ameomba dua hajapata.
But they have prayed, he has not received.
Haya, aite wazee wa kanisa.
Now let him call the elders.
Hata kama yuko Amerika tutaomba.
Even if he's in America, we will pray.
Nimepata ushuhuda kutoka huko ni Amerika.
I received a testimony from that place.
Mmoja alipona kwa maombi ya mkutanoni.
One was healed because of the prayers we conducted during the crusade.
Dada mmoja ameenda kwa wataalamu ameshindwa.
He went to the experts, they were defeated.
Kila tumbo linajaa, tumbo linajaa.
Whenever she eats, the belly swells.
Vimeshindikana.
They were unable.
Lakini akaamini, anasema nilifuatiliza ibada
But she believed, she said that I followed up, I streamed, and I knew the truth.
nikafahamu kweli. Leo amepona, anakula na tumbo halijaa.
Today she's healed, she eats, and the stomach does not swell.
Yuko huko Amerika huko.
She's right there in America.
Anasema nashukuru Mungu wa mwanzilishi sana.
She says, I'm grateful to God of the founder.
Kwa maombi nimepona.
By the prayers, I'm healed.
Leo nala tumbo halifuri.
I can now eat and my stomach does not swell.
Naenda haja kwa amani.
I go relieve myself in peace.
Na nilikula vidonge vyote havikufanya kazi.
And I ate all the tablets.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio nawaambia ngojeni, bado Mungu yuko njiani anafanya kazi.
That's why I tell you that just wait, God is still working.
Kwa kila aliyeamini maneno ya unabii.
To everyone who believes the words of prophecy.
Ndio nakwambia hata kama una tabu gani, lakini unapokea, uwezo utakuja, unajaliwa kupokea maneno ya unabii, unapewa tumaini la maisha.
That's why I tell you that whatever problem you have, but you receive, the power will come. Because you receive the words of prophecy, you are given hope in life.
Hujaokoka lakini unapewa tumaini la maisha.
You are not saved, but you have hope in life.
Mungu atakuokoa, maana alisema mimi nitainua wanyonge kutoka mavumbini, niwaketishe pamoja na wakuu wa dunia hii, fedheha zitakuondokea.
God will save you. Because he says that he will uplift the lowly from the dust and make them sit with the kings. The kings of this world. The dismay will go away.
Na ni Mungu aliyesema atainua mnyonge.
And it's God who will exalt the poor.
Alafu wewe useme mimi hata nitoke kwa tabu hizi, kwa mavumbi haya, na ngoja kuona.
And you say, what? For me to come out of these problems, from this dust, I'm waiting to see.
Oh, hutaviona.
You will not see.
Utaona yakifanyika kwa yule na yule, lakini kwako havitakuja.
You will see it being done to other people, but it will not come to you.
Utaviona kabisa wengine wakiokolewa, lakini kwako wewe kwa sababu hukuamini maneno ya unabii, utaona hupati kitu.
You will see others being saved, but to you, because you did not believe the words of prophecy, you'll find that you don't get anything.
Maana yanakuja kwa waaminio.
Because they come to those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Wafalme wa Pili mlango wa 7.
Read for us. Read for us 2 Kings chapter 7.
So
So,
waongofu mjue
believers know
shida ziko zitakuja,
problems are there and they will come.
lakini mwekeni Mungu tumaini.
But put your trust in the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwekeni Mungu tumaini.
Put your trust in the Lord.
Mwekeni Mungu tumaini.
Put your trust in the Lord.
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
Our God is a saving God.
Si kwamba mmetubu dhambi ndio shida hazitakuja.
It's not that you've repented sins, so problems will not come.
Samaria kukaingia njaa, na ni Waisraeli walioahidiwa kushinda, na hata mtu wa Mungu yuko humo Elisha.
Famine came to Samaria. And there were Israelites who were promised victory. And even the prophet of God was there, Elisha.
Tena njaa ilikuja mpaka wakajifungia lango la Samaria, mpaka mfalme akararua mavazi.
And famine came until they shut themselves in Samaria. Until the king rent his garments.
Lakini mtu wa Mungu akatabiri
But the prophet of God prophesied
kwamba kesho mnamo saa kama hii, sijui hiyo ilikuwa saa ngapi, ni asubuhi, ilikuwa asubuhi nafikiri,
that tomorrow at such an hour, I don't know what time it was, in the morning. I think it was in the morning.
unga msafi utauzwa kwa shekeli 1.
Fine flour will be sold at 1 shekel,
Vipimo viwili vya unga navyo vya shariri
and 2 measures of barley
Kwa shekeli moja.
At 1 shekel.
Mtumishi wa mfalme
The servant of the king,
anayetegemewa sana wakati wa Elisha huyo
who was trusted so much during Elisha's time,
akasema
he said, what?
maana ile hali iliyokuwa ile na tabu ya njaa iliyokuwa kule,
Because of that condition and the problems that they had,
tena hati kesho tayari
that tomorrow
kuwe njaa itaisha kivipi kwanza?
that the famine will have gone away. How?
Nao waweza kuwaumu na maswali.
So you might be here with questions.
Mhubiri anasema mimi nitaokoka na hii shida hii na amani itakuja nyumbani na nitaokoka na shida hii.
A preacher tells you that you'll be saved from this problem and peace will come to your home and you'll be saved from this.
Waangalia kuugua kwako tangu zamani, waangalia kutembea kwako wataalamu na hujapata,
You look from, you see the way you've visited many experts and you've not yet been healed.
na waona jinsi shida hiyo umekaa nayo kwa muda mrefu.
You see the way you've stayed for long with that problem.
Kule kukaa muda mrefu si kitu.
The long staying does not matter.
Amen.
Amen.
Kule kukaa muda mrefu si kitu.
The problem staying for a long time does not matter.
Ukaamini
Should you believe
kwamba asante Bwana Mungu wa mwanzilishi,
that thank you, Lord God of the founder,
maana utaniokoa na shida.
because you will save me from this problem.
Nifikishie wokovu huu sawa sawa na neno lako.
Make me attain this salvation according to a word.
Utaona vimekuwa vyako kesho,
You will find that it becomes yours tomorrow
maana umeamini maneno ya nabii.
because you believed.
Kesho utaona vimefika kwako.
Tomorrow you'll find that it gets to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nilikuwa humu kawa natabiriwa uzima uko kamili.
That's why I was here and I was prophesied to that there is perfect healing.
Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
Jesus came that we may have life and have it abundantly.
Ukiangalia na kila kona nasumbuka.
When I look the way I'm suffering,
Mimi naugua asma, mara nyingine kifua kinachemka, dhiki nyumbani, watoto hawachangamuki, nimezingirwa na tabu za kila aina, fedheha za makao, dhiki ya magonjwa, mwana akizaliwa anapona chupuchupu, mimi mwenyewe ni mashaka.
I'm suffering from asthma. At times, my chest gets congested. Problems at home, my children are weak. I'm burdened by all kinds of problems. Dismay, I don't have a dwelling place. Tribulations of sicknesses. A child is born and survives narrowly. Myself, I'm full of problems.
Mama watoto naye akaja akashikwa na tabu nyingi, yaani na yeni huyo mpaka rudi kwao Chonyi.
My wife also had so many problems. I mean,
Nami nikasema siondoke hapa Mariakani, kama nikuzikwa nizikwe hapa.
that she does not. And I said, I will not leave this place, Mariakani. If it means being buried, let me be buried here.
Mama akaja akasema, mwanangu toka hapa rudi Chonyi, tangu kae hapa ni mashaka.
My mother came and told me, my son, leave this place, come back to Chonyi. From the time you've been staying here and you are full of problems, I told her, my mother, leave me.
Nikamwambia mama niache, hata wewe ulituzaa wengi tukabaki wawili wa kiume
You bore us, many of us, and we only remain two.
na wa kike wanne, na tulikuwa wengi.
And two with four sisters. And we were many.
Kama nikufa hata huko wanakufa huko,
Now if it's dying, even in our place, people die.
niache hapa hapa.
Leave me right here.
Shauri yako na Mariakani yako.
Upon you with your Mariakani.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa hajaokoka mama.
My mother was not yet saved.
Mimi nakwambia tukimbie kifo, namwambia utakikimbia huko kwetu hawafi watu.
I'm telling you that you are about to die. Don't people die in our place?
Ulituzika wangapi wa ndugu zangu wangapi uliwazika mama?
How many siblings did you bury?
Yule mkubwa mwenyewe wa kwanza alikufa, ndio akaja brother ambaye alikuwa.
Our eldest brother died.
Haya, ndio nikaja mimi watatu, na wengine wakafata.
Then now I'm the third born. Then others followed.
Hata mdogo wangu aliyekuwa ananifuata mimi akaenda.
Even my younger brother also passed.
Haya, wakaenda wengine wa kiume watupu tena.
And others passed on. Male children.
Amen.
Amen.
Ndume tupu zikaenda nyingi.
The boys died.
Mwambia mama nisamehe.
I told my mother, forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio shida ziko zitakuja.
So problems are there and they will come.
Lakini nikasema Mungu wa huku missionary anahubiri na wahubiri wanahubiri, utapata amani.
But I said, God off. Missionaries preaching and missionaries saying that I'll get peace.
Nasema asante Mungu wa mwanzilishi, maana ulinitia amani, ulinitia uzima tele, ulinitia heshima, ulinitia amani,
I say, thank you, God of the founder, because you called me for peace. You called me for abundant life. You called me for honor. You called me for peace.
na fedheha za makao zitaondoka.
And this dismay of lacking a home will go away.
Asante Baba. Fedheha hizi hukunitia, ulinitia mema.
Thank you, Lord. You did not call me for this dismay. You called me for good.
Fedheha hizi
This dismay,
ninaona kwa mbali nyumba nzuri ndio ile imefika Hola,
I see from far a very good house.
na hapa ni makaratasi na udongo na mavumbi.
And in a polythene covered house with mud,
Sema Mungu nisamee hizo laana hizo.
I say, God, forgive me of those curses.
Haya yote yananipata ni laana zangu.
All this is begetting me because of my curses.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni haki yangu niwe nayo haya.
It is my right.
So
Therefore,
tabu ziko na kupona kuko.
problems are there and healing is there.
Lakini je, ukitabiriwa unaamini?
But when you are prophesied to, do you believe?
Tusomee hapo 7 mstari wa kwanza uteremke hapo chini.
Read for us chapter 7, verse 1.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo sahihi kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli Vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Then Elisha said, Hear ye the word of the Lord. Thus saith the Lord, tomorrow about this time shall a measure of fine flour be sold for a shekel, and 2 measures of barley for a shekel in the gate of Samaria. Then a lord on whose hand the king leaned answered the man of God and said, Behold, if the Lord would make windows in heaven, might this thing be? And he said, Behold, thou shalt see it with thine eyes, but shalt not eat thereof.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo kweli kuna njaa, kuna tabu, lakini utaona mema kesho.
Today, yes, there's famine, there are problems, but you'll see goodness tomorrow.
Uzazi utakuja kesho, tabu hizi zitakuondokea kesho.
Childbearing will come tomorrow. These problems will go away tomorrow.
Wewe unaona kule kuwa umesumbuka miaka mingi,
But you feel because you've suffered for many years,
hujapumzika na tabu miaka yote hii.
you've not rested from your problems all the years.
Kwa Mungu siku moja ni kama siku elfu, na siku elfu ni kama siku moja.
In God, a day is like 1,000 days. And 1,000 days is like a day.
Kwa siku moja kule kusumbuka kwako kwa siku elfu
In one day, your failures of 1,000 days, it can go away in a day.
kunaweza kuondoka kwa siku moja. Hata watu waseme si bure,
Until people say, well, it's not in vain.
maana watu hawaamini miujiza, wasema si bure.
Because people do not believe miracles. This is not in vain.
Jana tayari alikuwa hivi, leo awe hivi.
Yesterday he was this way. Now today he's already this way.
Kuna mambo mengine.
There are some other things.
Mambo mengine yako ni imani.
Yeah, other things are. It is faith.
Kuna mambo mengine kweli sina.
There are other things.
Mambo mengine kweli yako
Yes, there are truly other things.
ni kuamini Mungu.
Believing in God.
Ni kweli kuna mambo mengine.
It's true there are other things.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mfalme alikuwa amekasirika.
And the king was so grieved that we have a prophet here and we are suffering.
Nchi yatabika hivi na tuna nabii hapa. Mtafuteni huyo nabii yuko wapi?
Seek for that prophet.
Elisha akasikia mfalme akasirika, mpaka anatafuta huyo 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 huyo, kichwa yake haitakaa.
And Elisha heard that the king was sad, and he was seeking, he's seeking for him.
Nchi isumbuke hivi na nabii yuko huko.
Why should the nation suffer this way and we have a prophet?
Basi ana kazi gani huyo?
What is your work?
Elisha akasema msisumbuke.
And Elisha said, do not be troubled.
Kesho masaa kama haya, kesho masaa kama haya, njaa itakuwa hakuna.
Tomorrow at such a time, tomorrow at such a time, the famine will have gone away. Okay?
Yule mtumishi wa mfalme akasema
That servant of the king said, no.
twangoja kuona.
We are waiting to see.
Mwangoja kuona.
So you are waiting to see.
Na aliyesema natoka wapi?
And where the one who has said this, where does he come from?
Na Mungu hiyo njaa aliiona na akafanya hata mfalme ararue vazi.
And God has seen the famine and has made even the king to rent his robe.
Pengine na mfalme huyo alikuwa haamini manabii.
And that king did not believe in the prophet.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hakuomba haraka Elisha na njaa iko.
And Elisha did not pray
Mpaka akasikia mfalme amerarua mavazi mpaka amekasirika.
until he heard that the king was very much angry and he had rent his garments.
Ndio akatabiri sasa kesho saa kama hii.
That's when he prophesied that tomorrow at such a time,
Basi wale Washami waliokuwa wanasumbuana na Waisraeli paka wamewafanya Samaria lango lifungwe,
now the Syrians who are troubling the Israelites, they had made the gate of Samaria to be locked.
hata malori yao hayatoi kwenda tafuta chakula,
When their lorries could not go to fetch for food,
wako humo ndani.
they were shut inside.
Mungu akafanya ile kambi ya Washami ambayo wamejaza vyakula na majeshi yote yako hapo hapo.
God made the camp of the Syrians who had so much food and all the armies were in at night.
Usiku wa manane wakasikia ngurumo zinaunguruma
They had some kind of roaring
za magari na farasi.
of horses and chariots.
Kila mmoja akapewa kusikia ngurumo.
Everyone is made to feel that there's some kind of roaring.
Wakasema mfalme wa Israeli leo
They say the king of Israel today
amekodisha wafalme wote wa ulimwenguni kuja kutupiga vita.
has hired all the kings of the world to come and fight against us.
Tutabaki sisi.
Now will we be saved?
Kila mmoja mguuni poni.
Now everyone fled.
Magwanda yote wanayaangusha.
They were leaving all the clothes.
Amebakisha angaa chupa ya maji ni mbele, akaiangusha maana inamshinda kukimbia.
At least a bottle of water. They were leaving it behind because they were unable to run.
Kila mmoja anakimbia asije akashikwa.
Everyone is running away, not lest he's
Amebeba angaa pilau kidogo, maana ilikuwa imeiva bado kula.
carrying some little rice because it was ready.
Nayo inanizuia kwenda mbio, akaiangusha hilo hotpot.
This is making me not to run very fast. And he drops down the hot pot.
Hotpot akaiangusha njiani.
He drops down the hot pot.
Hiyo njia ikawa imejaa vyakula na magwanda.
Now, the road was full of clothes and food.
Amen.
Amen.
Wanne
The fourth one.
wenye ukoma walikuwa hapo langoni, wakasema tukiingia ndani ya mji tutakufa na njaa, na tukikaa hapa nje ya lango nao tutakufa na njaa.
Four lepers were at the door. They said that when we get into the city, we'll die of famine. And when we stay out of the gate, we'll die of hunger.
Sasa twendeni kwa Washami, kwa kambi yao hiyo.
So let's go to the Syrians, into their camp.
Wakituhifadhi sawa, wakituua na tufe.
When they accommodate us, okay. If they kill us, let's die.
Wakashika njia wakaenda.
They took way and went.
Kufika karibu kambi iko hapo chini hapo,
Getting too close to the camp,
soko huru,
at the open market,
wanakutana na vitu vimeanguka,
they find that things are dropped down, the hot pots full of food, precious things.
hotpot ya chakula, vitu vya thamani. Wakaanza kuokota,
They began taking.
wakaenda kwa kambi.
They went to the camp.
Hakuna mtu, hata umbwa hakuna.
There is no one, not
Hata umbwa za kunusa watu zilikimbia.
even the dogs, they had all fled.
Maana ikiwa wale waaskari wanakimbia, umbwa zitakaa hapo, nazo zikakimbia.
Because when the soldiers were running, the dogs be spared, they could not bark.
Hakuna kubweka hata mmoja. Walipoingia kwa kambi,
When they go to the camp,
wakasema lakini ni hatari
they said, but it is risky.
hii tunayofanya ya kuchukua vitu na kuficha, twendeni tukaeleze kule mjini
What we are taking the spoil and hiding. Let's go and tell this
kabla ya kujapambazuka.
before it gets to dawn.
Habari ikafika kwa mfalme kwamba Washami hawako hata mmoja.
And the news got to the king that the Syrians are not there.
Hakuna Washami hata mmoja.
So the Syrians are not there.
Endeni mkaangalie.
Now go and see.
Watu wakatumwa wakaenda kwa wacha mfalme na malori yake na matrela yakaenda somba kambi yote.
People were sent to go and see the king, and with his lorries and the trailers, they went and took everything from the camp.
Store zilikuwa zimejaa unga wa shairi na unga safi, kila kitu wakajaza store zao.
The stores full of flour and barley and fine flour. Everything, they filled their stores.
Asubuhi chakula kimejaa ndi sawa sawa na neno la
Get to morning, there was so much food. According to the word of the prophet,
njaa imeondoka.
the famine had gone away.
Haleluya! Vile vile nabii alivyosema ikatimia.
Hallelujah. According to what the prophet had prophesied, it came to fulfillment.
Hata wewe waweza kuchelewa kuokoka, maana mhubiri anahubiri kila siku.
You might be late to salvation because the preacher preaches every day.
Utapata amani, shida hizi zitakuondokea, mwana yule ataokoka, mkeo ataokoka.
You will get peace. These problems will go away. That child will be saved. Your wife will be saved. You say, what?
Wasema nangoja kuona.
I'm waiting to see.
Utaviona, havitafika kwako.
You will see, but you will not eat thereof.
Akaja yeye agawanye. Sasa najua mimi mwenye kugawanya fungu lake ni kubwa.
He came now to distribute. The one who distributes the food gets a big share.
Huyo huyo aliyesema nangoja kuona alikanyagwa, hakula hapo hapo.
The one who said, I'm waiting to see, he was stepped on, he did not die, and he died.
Maana anaweka sheria korokoro moja, korokoro moja, korokoro moja inanitosha mimi.
Because he was putting conditions that you give only one thing. Only one thing.
Akaambiwa unipe mimi korokoro moja.
So that you want to give me only one thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaweka sheria zake pale,
He put his conditions.
alisukumwa nyuma. Come on.
He was taken back.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wakaingia wenyewe store. Hiyo njaa ilikuwa imezidi,
And people got themselves into the store because the famine was too much.
wakashiba.
And they were filled.
Hata wewe utaokoka,
Even you, you'll be saved.
hata wewe shida zitakuondokea wewe.
Even your problems will go away.
Maana aliyekuita hapa ni Mungu wa mwanzilishi.
Because the one who called you to this place is God of your dismay.
Fedheha zako Mungu anaziona, kuteseka kwako Mungu anakuona.
God sees it. God sees your suffering.
Hiyo shida yako ina mwisho hiyo.
That problem has an end.
Lakini mbona wafika mahali wakosa kuamini?
But why do you get to a place and stop believing?
Wategemea akili zako.
You trust your understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwamini Mungu wa mwanzilishi.
Believe God of the founder.
Yesu alikuja uwe na uzima, uwe nao tena.
Jesus came that you have life and have it abundantly.
Hata huyu mzee ana ushuhuda huyu.
Even this elder here has a testimony.
Tampa nafasi ashuhudie mwenyewe akija.
We will give him time to testify.
Ameshuhudia leo, ana kitu amesumbuka nacho muda mrefu, lakini kwa mkutano huu ameokoka nacho
There is something he has been suffering from for a very long time. But during the crusade, he was saved from it.
na amekaa nacho tangu miaka yote.
And he has been staying with that problem all the years.
Anasema nimepona yote mengi, lakini hicho kiko pale.
He said that I've been saved from very many things, but that one had not yet been saved from.
Hata nikawa sasa nimesahau, naishi nahubiri,
I had even forgotten. I live and preach,
lakini nimepona.
but I'm now healed.
Atasema mwenyewe.
He will speak it himself.
Amen.
Amen.
Ndio nakwambia, jaliwa kupokea maneno ya unabii.
That's why I tell you, be enabled to receive the words of prophecy.
Usiangalie shida yako imekaa muda gani.
Don't look at the time your problem has taken.
Usiangalie shida yako imekaa muda gani.
Don't look at the time your problem has taken.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaweza kuwa kitu kimekufunga ni dhambi, unaona ni ndogo tu.
It might be whatever is binding you is the sin.
Mtu wa uchungu, huna kusamehe.
You are one of bitterness. You cannot forgive.
Una mwana nyumbani, ni mama vyaa, ni mkaza mwana, lakini ng'o, unasema ng'o, ni uchungu.
You have a child at home. You are mother-in-law or daughter-in-law. But no. You say, I cannot. That is bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
Now,
roho yako ina neno na mwingine.
in your heart, you have something against another.
Wewe unaona kuungama laana na kuungama makubwa.
You just look at the confession of sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ungeamini maneno ya nabii kwamba shida hii itakuondokea, useme Mungu asante, maana uniahidi mema, nitimizie uzima kamili kama unavyotabiri Bwana.
But should you believe the words of prophecy that this problem will go away, and you say, Lord, thank you, because you promised me good. Fulfill to me the abundant life as you prophesy, Lord.
Mimi ni mwenye dhambi.
I am a sinful person.
Usiangalie kusumbuka kwako muda mrefu.
Don't look at the way you've suffered for a long time.
Hapana.
No.
Yesu ni Bwana na atakuokoa kwa jina na atakushindia kwa jina la Yesu.
Jesus is Lord, and he will save you in the name of Jesus. And he will fight for you in the name of Jesus.
Mimi nilikuwa na shida sugu kana kwamba hazitaondoka.
I had chronic diseases as if they would not live.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo nalala usingizi.
Today I sleep soundly.
Hewa ndio naitaka kwanza, hewa nyingi kabisa.
I need a lot of air.
Hata mama usema, we dirisha hilo, unamwambia acha lifungue.
Sometimes my wife says that let's lock the window.
Kama wewe una baridi nyingi, go go guys, go store huko kalale.
If you are feeling the cold, you go and sleep in the store.
Fungua kabisa hiyo.
I open the windows
Paka nasikia inaingia kwa mifupa na kufurika.
until I find it's getting to the bones, then I lock it.
Kinyume kabisa na mtu wa asthma.
Contrary to an asthmatic person, Jesus came that we have life and have it abundantly.
Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele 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 tele. Come on. Hallelujah.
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 Come on.
Come on.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio mko mna wasiwasi, mmejaa ujuzi na akili.
That's why you are here with fear, with a lot of understanding and knowledge.
Ukisikia mshipa watembea huwa sijui ni nini, ni damu zinakauka.
When you feel your vessel is shaking, it is blood drying up.
Ninyi mmejaa elimu nyingi humu, mmeacha imani ya Bwana Yesu.
You have so much knowledge, you've forsaken the faith.
Mnaongozwa na Google, sijui inasemaje.
You are guided by Google. I don't know
Ukisikia mshipa unafanya ti ti ti.
when you feel you are a muscle. What?
Ndio mwalimu wenu siku hizi.
No, Google is your teacher nowadays.
Mmemwacha Yesu Kristo.
You've forsaken Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmemwacha mwalimu mkuu ni Bwana Yesu.
You've forsaken the great master, the Lord Jesus.
Mnaongozwa na Google.
You are now guided by Google.
Ndio imewapa wasiwasi.
That's what is giving you the tension.
Mimi mwalimu wangu ni Yesu Kristo.
My teacher is Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na naomba aendelee kuwa mwalimu wangu.
And I pray that he continues to be my teacher.
Mahali pafure, pafure na pafure.
Whether a place is swollen, let it swell.
Panafura, haya pafure.
It is swelling, let it swell.
Tuone mwisho wake.
Then we see it end.
Kesho waona pwaye.
Tomorrow you will find it going away.
Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
The devil is defeated in the name of Jesus.
Lakini wacha nijue kuna nini hapo ndani.
But let me check what is inside.
Oh.
Okay?
Wacha nijue kuna nini hapo.
I want to know what is happening.
Ndio unaona wako humu wanatembea na magari humu.
That's why you find them moving with the vehicles.
Iko hapa kipimo. Haya, hata kama una nini.
We are here. Whatever you have,
Alafu waenda mwenyewe gide.
then you will go yourself.
Oh, kipimo changu ni Bwana Yesu.
My screening is of the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi
Now,
muwe mumu watu wa kuamini maneno ya unabii.
be here, people who believe the words of prophecy.
Mjaliwe kuamini.
Be enabled.
Haya ndiyo maneno ya unabii haya yaliyonenwa hapa kwa Biblia.
These are the words of prophecy. Whatever is written in the Bible.
Tumalize na Luka 1.
Let's wind up with the book of Luke chapter 1.
Zakaria amekaa bila mtoto mpaka wamesamehe.
Zechariah had stayed for a long time without a son.
Waliamini wakatubu, yeye na Elizabeth mpaka wakafika mwisho.
They believed and repented. Him together with his wife Elizabeth.
Wakasema sasa tutende haki kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
They now knew, let's do righteousness for the kingdom of heaven.
Lakini Mungu akawaangalia, waliamini kuzaa mpaka wakafika mwisho.
But God looked at them. They believed in childbearing until they go to the end.
Wakadumu kutenda haki,
Now they continued doing righteousness.
wakawa wenye haki, hawatendi dhambi, wanapendana, wana amani, wanatumikia Mungu.
They were righteous. They don't commit sin. They love one another. They have peace. They serve God.
Lakini Mungu anaona ule kuzaa wanataka.
But God was beholding them.
That they needed children.
Siku moja anafukiza uvumba, maana ni zamu yake kwa hekalu.
One day he was burning incense because it was his duty in the temple.
Malaika wa Bwana Gabrieli akaja.
And the angel of the Lord Gabriel came.
Amen.
Amen.
Akamwambia Zakaria, mkeo Elizabeth
He told him, Zechariah, your wife Elizabeth
atapata mimba,
will conceive, okay?
Atazaa mwana, utamuita Yohana,
She will bear a child and you will call him John,
maana yeye atatangulia
because he will go before
kutengeneza mioyo ya watu.
to amend people's hearts.
Atakula divai wala atakula pombe wala ni nini.
He will not drink wine, okay?
Akasema Zakaria,
And Zechariah said,
hilo neno litakuweje kwangu?
how will that happen to me?
Mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa miaka mingi.
I'm stricken in age, and my wife too is stricken in age.
Tena hati mimba itakujeje kwanza?
Again, how will the conception come?
Wewe mzee wewe kuliko Mungu anayesema utazaa,
So you are stricken in age. Than God, he who says that you'll get a child.
na mkeo ni mkongwe wa siku nyingi.
And your wife is stricken in age.
Ule ukongwe ndio unaoangalia.
Now you are looking at the age.
Mimi ni malaika nimetumwa na Mungu nikwambie habari hizi kwamba utapata mimba mkeo na atazaa mwana utamwita Yohana.
I am an angel sent by God to tell you that your wife will conceive and she will bear a child.
Ila wewe wasema mkongwe wewe, mkeo ni mkongwe wa miaka mingi na wewe mzee.
And you are saying that you are stricken in age. And your wife is also old. And you are old.
Uzee ni nini kwa Mungu?
What is old age in God?
Na ukongwe ni nini kwa Mungu?
What is old age in God?
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, utakuwa bubu mpaka mambo haya yatakapotimia.
So you'll be dumb until when this will happen.
Akawa bubu kweli.
And he was dumb truly.
Hata wewe waweza kuwa uko humu bubu,
You might be here dumb
maana hukuamini la Mungu.
because you did not believe the word of God.
Bubu maana yake hutaona mema, hutafikia haja zako, maana huamini maneno ya unabii.
Being dumb means that you will not see good things. You will not get your desires because you don't believe the words of prophecy.
Na akawa bubu kweli basi, mpaka lilipotimia
And he was truly dumb until when it came to fulfillment,
hawezi kuongea.
he could not speak.
Akaambiwa haya, mwana amefikia sasa, ataka apewe jina, utamuitaje?
He was told now the child is born. What should we call the child?
Akakumbuka niliambiwa aitwe Yohana.
And he remembered that I was told the child should be called John.
Akasema nipeni karatasi.
He asked for a paper
Akaandika Yohana, akafunguka mdomo,
and wrote the name John, and his mouth opened because he had repented.
maana ametubu. Hata wewe Mungu anakungoja mpaka utakaporudi ukuamini la unabii.
God is waiting for you too, until when you believe the word of prophecy.
Haleluya!
Hallelujah.
Utafunguka na utaokoka.
Now you'll be delivered and you'll be saved.
Usiogope shida imekaa muda gani.
Do not fear because the problem has been there for a long time.
Jaliwa kuamini la Mungu.
Be enabled to believe the word.
Tusomee hiyo
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake.
basi.
Sorry. And he shall go before him in the spirit and power of Elias, to turn the hearts of the fathers to the children, and the disobedient to the wisdom of the just, to make ready a people prepared for the Lord. And Zacharias said unto the angel, Whereby shall I know this? For I am an old man, and my wife well stricken in years. And the angel answering said unto him, I am Gabriel, that stand in the presence of God, and am sent to speak unto thee, and to show thee these glad tidings. And behold, thou shalt be dumb, and not able to speak, until the day that these things shall be performed, because thou believest not my words, which shall be fulfilled in their season.
Haleluya!
Hallelujah.
Umhubiri Mungu kwa unabii amesema enda huko.
A preacher has prophesied and said that go this way.
Wewe waona huku nitaokokaje huku?
And you say, how will you be saved in that?
Nitapata nini huku?
What shall I get in this?
Ni unabii umesema.
Okay? That's a prophecy.
Haja zako anajua Mungu.
God knows your desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lako wewe ni kufanya kazi ya Mungu, watu waokoke.
Yours is to do God's work for people to be saved.
Usiangalie hao watu, muangalie yeye aliyekutuma.
Don't look at these people. Look at him who sent you.
Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana.
The earth and everything on earth are God's property.
Haleluya.
Hallelujah.
Askari gani aendaye vitani kwa gharama zake?
Which soldier goes to war by his own costs?
Basi gharama zetu ajuaye ni Mungu.
Now he who knows our cause is the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona kesho mlango umefanyika na mlango umefanyika na mlango umefanyika na mlango umefanyika.
You find that tomorrow a door has been made, a way has been made, a way has been made.
Usiangalie shida yako imekaa muda gani na fedheha zako zimekithiri namna gani.
Don't look at how persistent the problem has been and how your problem has stayed.
Mimi nilikuwa na fedheha zimekithiri, lakini Bwana akanijalia kuamini hapo.
I had a lot of dismay, but the Lord enabled me to believe.
Unabii unakuja, utaondokewa na fedheha.
The prophecy comes that the dismay will go away.
Nasema, ee Mungu wa mwanzilishi, nisamehe dhambi zangu na laana zangu.
I say, oh God of the founder, forgive me of my sins and my curses.
Timiza hilo kwa utukufu wa jina lako, usinitukuze mimi.
Fulfill this for your glory, not to glorify me.
Najua mimi ni mwenye dhambi, unisamehe kulani niliko lani wazazi, uniokoe kwa utukufu wa jina lako.
I know I'm a sinful person. Forgive me for cursing my parents and save me for your glory.
Amen.
Amen.
Wewe ulikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
You came to save people from their sins.
Tena ulikuja niwe na uzima, niwe nao tele, kama unavyonena katika watumishi wako.
And you came for me to have life and have it abundantly. The way you say it through your preachers, fulfill to me the abundance, O Lord.
Nitimizie hiyo tele, ee Mungu wa mwanzilishi. Timizie hiyo tele, ee Mungu wa baba missionary.
Fulfill to me, O Lord of missionary.
Nitimizie hiyo tele, ee Mungu wa mwanzilishi.
Fulfill the abundance, God of missionary.
Sina tele kwa sababu ni dhambi zangu, lakini tele ikihubiriwa, naamini tele iko.
I don't have the abundance because of my sins. But when the abundance is preached, I believe this abundance.
Mimi sijapata, ni dhambi zangu tu.
I have not gotten because of my sins.
Bwana unisamehe, uniokoe.
Forgive me and heal me.
Namshukuru Mungu wa mwanzilishi.
I thank God of.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo nipate usingizi, kifua ni kizima.
Today I find sleep and my chest is whole.
Asante Mungu wa mwanzilishi.
Thank you, God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Niende nchi ya baridi, niende nchi si ya baridi, ni jua kali, ni baridi.
I go to a cold place. I go to a place that is not cold. It is hot sun or cold.
Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
Jesus came that we have life and have it abundantly.
Lakini je, ukitabiriwa hivyo unaamini?
But when that is prophesied to you, do you believe?
Bwana akujalie kuamini maneno ya unabii, kuamini maneno ya nabii yaliyo humu ndani ya humu, maana hii ndio maneno ya unabii utokao kwa Mungu wa.
May the Lord enable you to believe the words of prophecy. Believe the words of prophecy that are in the Bible. Because these are the words of prophecy that comes from God of.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ujaliwe kuyaamini ya humu.
Be enabled to believe these words.
Ni njaa kweli, hata watu wanakulana,
It is famine, people are eating themselves.
lakini Elisha mtu wa Mungu akasema kesho masaa kama haya njaa hakuna Samaria.
But Elisha, the man of God, said tomorrow, a time like this, there will be no famine in Samaria.
Akaambiwa utakula, utaona, lakini hutakula.
He was told that you will see, but you will not eat thereof.
Ndio unaweza kuchelewa kufikia mema, maana huamini.
That's why you might be late to your goodness because you don't believe.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini ukajaliwa kuamini, Mungu akujalie kuamini maneno ya unabii yaliyoandikwa humu.
But should you be unable to believe, God to enable you to believe the words of prophecy that were written in here.
Hii ndio uzima wako na hii ndio baraka zako na wokovu wako wote mwanadamu uko humu ndani.
This is your life, and these are your blessings, and all your salvation as man is here.
Ulizonazo ni tabu, lakini waamini alilonena Mungu kwamba ataniondolea fedheha.
Whatever you have are problems, but you believe what God spoke, that He will take away the dismay.
Mimi ni mnyonge, hata niketia pamoja na wakuu.
I am weak. He will make me sit with the kings.
Uamini hilo.
You believe that.
Una shamba.
You don't have land.
Ukisoma Yeremia, ni Yeremia 32, Ezekiel Yeremia inasema mtanunua mashamba
When you read Jeremiah 32, he says that you will purchase land
na mtaandika hati za miliki na mtaita mashahidi wajaze sahihi.
and you will write the title deeds and you will call witnesses to sign.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe wasema kwetu hakuna mashamba, nitajenga wapi?
You say we don't have land in our place. Where will I build?
Umeahidiwa utakuja nunua.
You are promised that you will buy.
Wale walionayo watakuja kukuuzia, na wajukuu watauziwa, na watoto watanunua.
Those who have, they will sell to you. And the grandchildren will be sold too. And your children will buy.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi anasema watajaza hati na kujaza masaini, tena kinasema na kugongwa mihuri gidi.
Now, it says that they will append their signatures. Then it will be sealed.
Kwa hivyo anafanyika leo yaliandikwa kwa Biblia.
So that one happens. It's written in the Bible.
Wewe wasema huna makao, maana unaangalia nyanya yako hakuwa na makao na baba yako na mama.
You say you don't have a dwelling place because your grandmother and your grandfather did not have a home.
Mwamini Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary.
Believe in God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of our father missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye aliamini atakuwa na kanisa kubwa, ndilo hili.
He believed he will have a big church. Here it is.
Tena bado kuna lingine kubwa linakuja, kubwa zaidi, kubwa kama Kasarani.
And there is still a mega church coming. A stadium-like church.
Liko kubwa linakuja, kubwa limezunguka karibu Mariakani yote hiyo.
There's a big church coming, like the whole of Mariakani.
Hata tuwe mamilioni wangapi, na litajengwa kwa jina la Yesu.
Even if we be how many millions, and it will be built in the name of Jesus.
Linakuja kesho kanisa kubwa.
It is coming, a big church.
Maana mimi huangalia viwanja hata vimefunikwa huko juu kama mwavuli.
Because I look at the fields, they are even covered like an umbrella.
Ikiwa wa dunia wanaweza, na je watu wa Mungu?
If the world people can, what about the people of God?
Haleluya!
Hallelujah.
Ikiwa wa dunia wanajenga maviwanja ya watu mamilioni, wanaketi wanaangalia mpira, na Mungu anashindwaje neno lake likose mahali, watu wake wakose mahali pa kuabudu?
If the Gentiles do build the stadiums where people sit and watch football, how should God fail that his people to have a place to worship, that they sit in the hot sun?
Hata wakae jua kali huko, litajengwa kwa jina la Yesu.
It will be built in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ule uwanja ule utajaa,
That field.
kila mmoja akae ndani.
Everyone to sit inside.
Tuombee wa Mungu ainue biashara za kila ndugu na dada
Let's pray that God makes people's businesses to do well and mega companies.
na makampuni makubwa makubwa, wasio kazi wapate kazi, wenye biashara ndogo ziinuke ziwe kubwa.
Those who do not have jobs to find jobs. Those with small businesses to be uplifted, they get big businesses.
Pendeni Mungu wa mwanzilishi
Love God of the founder and believe those words of prophecy.
na muamini hayo maneno ni ya unabii. Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya! Na waomba tusimame kwa jina la Yesu.
Hallelujah. I beseech you to stand in the name of Jesus.
Tumekaa kwa jina la Yesu, tusimame kwa jina la Yesu.
We sat in the name of Jesus. Let's stand in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Tumekaa kwa jina la Yesu, sasa tusimame kwa jina la Yesu.
We've been seated in the name of Jesus. Now let's stand in the name of Jesus.
Tumuombeni Mungu wa mwanzilishi
We pray unto God of the founder to enable you
akujalie kuamini maneno ya unabii aliyoandika, maana haya ndio uzima wako, haya ndio baraka zako, haya ndio wokovu wako, haya ndio kesho yako.
to believe the words of the prophecy written here. Because this is your life, these are your blessings, this is your salvation, this is your tomorrow.
Unapojaliwa kuamini, hiyo ndio kesho yako hiyo.
When you are unable to believe, now that is your future.
Usiwe kama yule mtumishi wa mfalme wa Israeli
Don't be like that servant of the king of Israel or Zacharias.
wala Zakaria, lakini Mungu akamjalia kuamini.
But God enabled him to believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Akafunguka kinywa chake, akapewa kuongea.
And he was able to speak. He was enabled to speak.
Hata wewe shida zako si kitu,
Even if your problems are nothing.
kule kuwa imekaa muda mrefu si kitu.
The fact that it has taken long does not matter.
Bwana Mungu wa ataponya, ataokoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu atakuokoa kwa jina la Bwana Yesu.
The Lord God of will heal and save in the name of Jesus. In the name of Jesus. He will save you in the name of Jesus.
Maana tuliitiwa mema, tuliitiwa mema, tuliitiwa amani.
We were called for good. We were called for peace.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi kutujalia jioni njema ya leo. Umetuleta, umetusikizisha neno lako. Umeona wengi wamejaa uoga, hofu, maana wameacha imani, hawana kupokea lako tena. Ndio maana wasiwasi umeingia, maana wameacha kutumaini wewe, wanaenda kwa akili, wamerudi kutegemea akili zao, wameacha neno la unabii uliloliandika hapa, ambalo ndilo uzima wao, ndilo kesho yao. Mjalie kila mmoja naye kujia jioni ya leo kuamini maneno ya unabii Bwana ulioyanena humu ndani ya neno lako, maana huo ndio uzima wake Bwana, ndio kesho yake. Jinsi anavyojaliwa kupokea na kuamini, hivyo ndivyo utafanya kazi kesho ndani yake na maisha yake, maana ishara zinafuatana na wale waaminio. Umujalie kila mmoja kuwa yule aaminie apokeaye maneno ya unabii. Sante Bwana kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, mwambie Bwana Mungu wa mwanzilishi, usiangalie fedheha zako, tazama anasemaje Mungu hapa: nitainua wanyonge kutoka mavumbini na niwakatishe pamoja na wakuu wa dunia hii.
Dear brethren, tell the Lord God of the founder, don't look at your dismay. Behold, what does God say? I will uplift the poor from the dust and make them sit with the kings of this world.
Mimi akanijalia kuamini.
He enabled me to believe.
Mashetani anasema nitakufa 2002, nikawa ninasoma Zaburi 128 kila wakati.
The devils were saying that I will die in 2002. And I was reading Psalms 128.
Mwisho anasema utaona wana wa wanao.
At the end, he says that you'll see your children's children.
Nikakataa kufa.
I refuse to die.
Mungu aliniahidia kuona wana wanangu na nimewaona leo.
Jesus to enable me see my grandchildren, and I have seen them today.
Nilipojaliwa kuamini maneno ya
When I was enabled to believe the words of prophecy, listening to preachers, and reading and believing, tell the Lord, enable me that spirit that believes the words of prophecy when it's I'm preached to, be it warnings or teachings,
kusikiza wahubiri na kusoma na kuamini, mwambie Bwana nijalie roho hiyo iaminio maneno ya unabii linapohubiriwa, ni maonyo, ni mafundisho, nijalie kuamini.
enable me to believe.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray unto God.
Tunakushukuru Baba wa mbinguni, Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu.
Tazama Bwana, watu wako wamejaa hofu, woga, wasiwasi, wamerudi kuwa watu wa akili, maana wameiacha imani. Shetani amewatisha. Ponya woga, hofu, wajalie Bwana watu wako kuamini maneno ya unabii ulioyaweka kwa kitabu chako hiki Bwana. Waamini maneno uliyoyaweka kwa kitabu chako hiki Bwana. Yesu ulikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele. Tele hakuna waamini tele. Wajalie kuwa wale wapokeao, kuwa wale wapokeao. Hakuna heshima, kutakuja heshima kesho. Ni fedheha zitawaondokea kesho. Maana Yesu ulikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao. Ulisema ishara zinafuatana na wale waaminio, na uwezo unawapa wale wapokeao. Uwezo unawapa wale wapokeao Bwana. Wajalie kwa wale wapokeao waaminio maneno ya unabii, wasiwe kama mtumishi yule aliyekosa kuamini maneno ya unabii. Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ninakushukuru Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Nachofanya kazi ni imani. Wajalie watu wako walio hapa, walio nje, kuamini maneno ya unabii, wanavyosoma, wanavyohubiriwa, wanavyopewa tumaini, waamini hilo Baba. Waponye woga, wajalie kwa wale wapokeao maneno ya unabii, wafikie mema uliowaitia, wafikie baraka ulizowaitia, wafikie amani uliowaitia. Ninakushukuru Baba kutenda kutimiza. Ni asante Mungu wa mwanzilishi. Utukuzwe Baba, uinuliwe, maana wewe ni Mungu wa kuokoa. Njia za kutoa mwanadamu mautini zina wewe Jehova Mungu wetu. Asante kutenda kutimiza Baba. Asante kutenda kutimiza Bwana Yesu. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi kutimiza. Walio hapa walio nje wajalie wasiwe wa kutegemea akili zao na ujuzi. Wewe hufanyi kazi na mtu wa ujuzi. Wamerudi kuwa watu wa ujuzi kwa sababu wameacha imani, wameacha maneno ya unabii humu. Asante Baba, nakushukuru kuvivia imani hiyo. Nashukuru Mungu wa mwanzilishi, asante kutenda kutimiza. Wamerudi kuwa watu wa kuona, si kwa imani, na tunaenda kwa imani, si kwa kuona. Utu wetu wa nje ujapochakaa, lakini utu wetu wa ndani ufanywe upya kila siku. Utu wa ndani ni imani, utu wa ndani ni tumaini. Asante Baba kutenda kutimiza. Nakushukuru, nakushukuru, ninakutukuza Mungu wa mwanzilishi, asante kutenda kutimiza. Nje kuchakae, lakini ndani kuwe upya, imani, tumaini, ili tufikie mema uliotuitia Baba. Ni asante na kushukuru. Amen. Asante Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Na hivyo ndivyo tunasafiri.
And that's how we are moving.
Na hivyo ndivyo tunasafiri.
And that's how we are traveling.
Na hivyo ndivyo tunasafiri.
That's how we are sojourning.
Amen.
Amen.
Ni shukrani kubwa tukisikia huko na huko ni amani kila mahali ni amani.
It's gratitude when you hear that all over its peace.
Ni kama maji yametulia, yametulia, kuna maji.
Like straight, quiet waters,
Kuonyesha Mungu wetu yuko pamoja nasi.
showing that our God is together with us.
Anafanya kazi, anafanya kazi na wanyonge.
He's working. He's working with the poor.
Amen.
Amen.
Lakini wanyonge, lakini wanaamini Mungu wao.
The weak, but who believe in their God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nakwambia mwaka huu kuna kazi nyingi zitafanyika huko.
That's why I tell you that this year a lot of works will be done.
Msichana mwingine anapiga simu kutoka pande hii, msichana mwingine jana usiku anasema nimepona dhiki.
One girl called from the other side saying that I'm healed.
Hii ilikuwa ni damu kutoka kila saa.
That blood was coming out all the time.
Anasema leo nimepona kwa jina la Yesu.
But today I'm healed in the name of Jesus.
Oh.
Okay?
Amen.
Amen.
Ndio yote tuliyoagiza yako njiani yanakuja.
All that we asked for is on the way coming.
Yote tuliyoagiza,
Everything we asked for,
usiwe na haraka ukasema mbona imepita mwezi mmoja sijapata.
don't be in a hurry and say that it's a month and we have not seen.
Endelea kuamini maneno ya unabii ya kitabu hiki.
Continue believing the words of prophecy of this book.
Mungu wetu si dhalimu.
Our God is not unjust.
Kesho utaona wamefanya.
Tomorrow you'll find that he has done it.
Maana wamngojeao Bwana watapata nguvu.
Because those who wait on the Lord shall renew their strength.
Tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada.
Let's close our eyes. One brother to close the service.
Asante Baba Mungu wa mama mwanzilishi, Baba nikushukuru kwa neema na rehema zako Baba Mungu ishi milele. Asante kwa ajili ya washirika ambao umewaleta mbele za mtumishi wako Baba. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Baba, umemsimamisha mbele za watu wako Baba Mungu wa huruma. Na neno kaliandaa tayari Baba kwa ajili ya maisha yetu Baba Mungu wa huruma. Maana umetuona siku nyingi tumekuwa watu Baba tusioamini maneno ya unabii. Ninakushukuru kwa sababu ya neno lako Baba Mungu wa huruma. Umemtumia mtumishi wako, amenena kwa usahihi Bwana Yesu mwana wa Mungu wa huruma. Na watu wako wamepokea Baba Mungu wa huruma. Wamekuja mbele zako wakakulilia, ee Mungu ishi milele. Baba ninaamini hakika Baba Mungu wa huruma unaenda kuumba upya Baba Mungu wa huruma roho ile ya kuamini unabii Baba Mungu wa huruma, maneno ya unabii ambayo mtumishi wako anayenena kila wakati Baba Mungu wa amani. Asante kwa kuhakika wewe Baba Mungu wa huruma unatupenda Baba Mungu wa huruma. Maneno haya tungeyapata wapi Baba Mungu wa amani? Asante kwa kuhakika wewe ni mwenye uwezo Baba Mungu wa huruma, unapenda kuokoa watu wako Baba. Kila aliyekulilia Baba Mungu wa huruma kwa ajili ya neno hilo, Baba umeenda kulitimiza sawa sawa na mapenzi yako katika maisha ya watu wako wote Baba Mungu wa huruma, ambao Baba wameliamini neno lako. Asante kwa kuhakika wewe ni mwema mbele zetu Baba Mungu wa amani, unatutakia mema kila wakati Baba. Tazama Bwana Yesu mwana wa Mungu wa huruma, mtumishi wako namweka mbele zako Baba Mungu wa huruma, ukamtie nguvu tena zaidi Baba kwa ajili ya wakati mwingine Baba Mungu wa amani, akaweze kunena kwa ujasiri zaidi Mungu ishi milele, nasi ukatujalie kupokea kila wakati Baba Mungu wa amani. Asante Baba Mungu wa huruma, ibada hii tumeianza mikononi mwako Baba Mungu wa huruma, na sasa tunairudisha mikononi mwako Mungu ishi milele Baba, katufumue kwa amani Baba Mungu wa huruma, neema yako Baba Mungu wa huruma ikambatane nasi. Asante kwa kuhakika wewe ni mwema, unapenda Baba Mungu wa huruma kutuokoa kila wakati. Ninakushukuru Baba, nikiamini umesikia na unaenda kutenda, ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi nimeomba na kuamini. Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.